Wandugu, amjambo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Bernadette. Nina habari yingine njema ambayo ningependa kuwaletea wandugu ambao wanapatikana Marekani, wandugu ambao wanapatikana wapi? Amerika. Sijui kama kuko kati yenu watu ambao wanayua kuko nayo kuna kwa investment mingi, kuko gisi ya kuwekeza franga mingi. Sasa acha tufikirie kwanza ile ya masomo. Batoto yako unabapangia e futur, unabapangia e batasoma ayo. Tuseme sasa vile kuna batoto wadogo sai, mtoto anatanza masomo premiere primaire, akianza masomo tuseme sasa vile unaanza mwekea sai, utakuwa na ngapi mkonte yako itaweza msaidia yenye ataweza lipa nayo college kuliko yeye kwenda kukamata deni kuma bank. Sijui kama ushasikia ile habari ya mabank gisi iko nafaa, unakopesha deni hata ikikuwa ya federal hata ikikuwa ya gouvernement. Kubale banafunzi be balisomea hapa Ameriki bakachukua madeni, baulize ngapi banalipa kumwezi. Bale balikamata madeni baulize ngapi munalipa kumwezi, batakwambia. Maana ni souffrance moya ya nguvu, ni shida, ni matatizo ya nguvu. Sasa leo nilipenda nikuelezee njia nzuri ambayo utaweza ukatumia we mzazi ambaye bado una watoto wadogo. Kama unajikuta uko na watoto wadogo wala uko unajiandaa utaoa kesho, utaolewa kesho, ungependa uanzishe saving kwa ajili ya mtoto wako kesho ambaye akizaliwa akifikisha 18 ans anamaliza nani secondaire, anamaliza secondaire, ba mingi banaenda ku college. Sasa ni mzuri kukua na ile savings, kukuwa na zile pesa ambazo zitamsaidia mtoto kuweza kuanza nazo masomo kuliko kwenda kuchukua madeni kwenye mabenki. Sasa kuko account moja ambayo inaitwa 529, inaitwa 529 kwa wale watu ambao wengine wanaijua, labda wachache wanaijua, sio wote, kwa sababu hata na mimi kwa muda mrefu nilikuwa sijui. Nilijua tu wanasema utaweza ukawekea mtoto pesa za masomo, lakini unaya sie tunakuwa na negligence si ba Afrika, tunakuwa na negligence, tunakuwa na neglect, hatujali mara mingi tunadharau. Sasa muignorance na ndio unakutaka unapoteza bingi juu uli ignore, ulifanya ignorance, ulizarau, ndio maana unajikuta unapoteza vitu vingi. Lakini kwa kifupi, acha nikuelezee kuhusu hiyo 529 wala 529. Kwa kukumbuka mzuri, na labda utapenda ujirenseigner zaidi, unaandika ni 529 5D9 529. Ile account inakuwaka ni kama vile unawafungulia watoto student savings account, maana yake una college savings account zaidi ndio inaitwa college savings account, maana yake kwa sababu vile unamwekea mtoto kwa ajili ya kesho. Sasa avantage kubwa ya hii tukompare kati ya hii na kukopesha franga. Tuseme saa vile mtoto atasoma masomo, atasoma na kwenye atasomea labda atadepense 35,000 juu apate degree. Ata manake expenses zake na vyote vyote mwiyo miaka 4 ya kupata bachelors itamchukua ngapi? 35,000 wala 35,000 dollars. Sasa avantage ya hii ukianza wekeza, tuseme uliamua kuanza weka mapema, tunasema una contribue $100 par mois, unaweka ndani $100 per month, kumwezi unaweka tu 100 ya dola. Sasa na ukikuwa naweka mwiyo account unakuta inakurudishia 5% kila mwaka, 5% kila mwaka wanakurudishia, manake wanakupatia ya faida. Haiko mbaya mu 18 years. Sasa tuseme saa vile kila mwaka ulitia kuanzia sana zaliwa ukaanza weka $100, dola 100, dola 100, dola 100, kisha akifikisha miaka 18 utajikuta uliweka ngapi? Uliweka ndani $21,000, 21,000 dollars. Na hiyo $21,000 ukikia piga calcul faida ya utapata ndani juu ifike pale ku 35,000, iko saa vile unakia jikuta après 18 ans, baada ya miaka 18 Hizo pesa zinafika 35,000. Zilikuwa ku 21,000 yenye wewe uliweka, lakini kwa sasa zinakuwa 35,000 baada ya miaka 18. Maana yake pale faida yako mule ndani yenye walikuongezea juu uliweka mwile account inakuwa ni 13,000, $13,000 ndio iko sasa vile unafaidika ndani. Sasa tukompare na college. Mtoto anataka enda ku college au kuweka hizi franga, anazaliwa, unangoya yeye anaeneza 18, anaeneza miaka 12, ye huyo anapenda aende sasa, anaeneza 18, anataka aende ku college. Ye ule anataka aende ku college, anaanza college, wanamwambia inabidi ukopeshe juu zikusaidie kuma expenses zingine. Unakuta anaanza kukopesha pesa mwile 35,000, anakopesha 35,000, unajua interest itakuwa ya ngapi? Tuseme mwiyo miaka tu kama ni chache alisoma, atalipa kwenye ataanza lipia, wanakuwa namlipisha kwa mwezi 500 wala 400, 400 wala 500, anakia jikuta. Sasa acha tu compare. Kwa kucompare unakia jikuta mtoto akikopesha zile pesa ile 35,000, kisha akimaliza masomo after kutumikisha ile 35,000, anamaliza masomo, inabidi sasa aanze lipa sasa, arudishe zile pesa za watu. Akianza lipa, unakia jikuta kila mwezi tuseme analipa 400 wala 500, tuishie kwanza kwa 400. Akilipa miezi kila mwezi 400 juu arudishe ile 35,000, unakuta wanai extend, wanamwambia maana yake baisha piga hesabu miaka 10 ndio atabalipa. Akibalipa mwiyo miaka 10 hiyo 30 nani juu amalize hiyo 35,000. Piga sasa hesabu ya interest ya intérêt. Kila wakati ukikopesha deni banakulipishaka zaidi intérêt. Sasa hata ya masomo nayo wanalipisha wanafunzi interest. Sasa ukipiga hesabu kuchanga na interest, mwanafunzi anakia lipa ngapi? 48,700, 48,700. Maana yake $48,000, 48.700 mille dollars. Sasa unakia jikuta ni pesa nyingi. Mwe interest yenye analipa 13,700, $13,700. Ye mwenye alikopesha $35 anakia jikuta analipa yote totali $48,700. Unaona kama ni shida sana, na ndio maana unakuta watu wengi wanaendelea kuwa watumwa kwa ajili ya system yenyewe walitia pale. Sasa kama ufunguki akili, ujifikirie vizuri, uanze save ingaliki mapema, unazaa mtoto na save $100 haiko mingi. Hata kuliko kama utashindwa $100, jikaze basi usave hata 500, hata $50, $50. Unaanza kwanza 50 50, na benye abana $25. Anza anza vile ti unakia kuta naenda ku college huko hata na pesa budogo botampa bonapunguza kwanza kwa ile deni kuliko kukamata madeni ya mingi. Batu bengi abiko nafikiria ile, na ndio maana wanasumbuka mwi inchi baada ya hapo. Hiyo tena hiyo account wanaita 529 College Savings Account. Ukipenda utaweza ukaulizia ku benki yako, wala unawauliza wa financial advisor. Mimi sio financial advisor. Hii ni tips, yani hii ni shauri tu nakupa ili iweze kusaidia, sio aseme mimi ndakusaidia kisa kuifungulisha, hapana. Ni shauri nakupatia. Asante sana. Udrop comment pale, labda kutapatikana watu ambao wanajua zaidi, watakusaidia hata kwa kujibia. Asante na muwe na siku njema.